Oh, karibu sana, karibu katika channel hii hapa. Mimi ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Channel hii hapa ni mahususi kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Ikiwa hadithi, mashairi na mahusiano yako ni vitu ambavyo unavipenda, ni vitu ambavyo muhimu katika maisha yako, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo nitakuwa ninaiupload hapa ndani. Wow. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kuwa mwanafamilia, na mimi nakuahidi kwamba sitakuangusha katika mishemishe ambazo zitakuwa zinaendelea hapa katika hii channel ya kijanja kabisa. E bana, leo tupo katika hadithi ya Chule na leo ni episode ya 5 ya hadithi hii nzuri kabisa. Nikwambie tu kwamba ikiwa ulipitwa na zile episode zilizopita, tafadhali sana rudi rudi tu nyuma katika hii channel utakutana nazo zote, alafu leo tutakuwa tunaendelea kwa uzuri kabisa katika episode hii hapa ya 5. Pale tulipoishia kabisa tuliona jinsi ambavyo Chule akigeuka mjadala mbele ya mabinti watatu. Wa kwanza ni Mchiro mwenyewe ambaye huyu ni mpenzi wake kwa sasa, lakini wa pili ni Mwenda, alafu kulikuwa na Fatma. Sawa. Sasa walikuwa design kama wanamjadili hivi. Sasa leo tunaendelea pale pale ambapo tumeishia pale kisimani pale. Mada ile ilianzishwa na Fatma ambaye alikuwa kama anahitaji msaada wa upelelezi kutoka kwa Mwenda na Mchiro. Kama wamesikia labda Chule ana mwanamke mwingine, basi alihitaji wamweleze ili ajue. Mimi sina uhakika sana kama kijana mzuri na mwenye jina lake kama Chule atakosa mpenzi hadi sasa, labda, ila sio rahisi. Alitoa maoni yake Mwenda ambaye kwa kiasi fulani alimvunja moyo Fatma kwa sababu yeye ndio alikuwa akimhitaji Chule. Fatma bana. Eti Mchiro, na wewe unaonaje? Jamaa atakuwa hivi hivi kweli? Fatma alimuuliza Mchiro ambaye muda mwingi alikuwa kimya. Aka, mi wala sijui kitu, alijibu kifupi Mchiro ili kukatisha mjadala huo. Unajua nyinyi ni marafiki zangu na sina sababu yoyote ya kuficha chochote ambacho kinaendelea kuhusu mimi. Kiukweli ninampenda sana Chule, ila sijui nianzie wapi ili niweze kumpata, kwa sababu hana kabisa mpango na mimi. Hata tunapokutanaga wawili huko kisimani, huwa akishanipa salamu tu basi, na wakati mwingine hata anaweza asinisalimie kabisa yani. Sasa sijui nitafanyaje. Alisema maneno hayo Fatma. Mchiro wivu ulimjaa mara baada ya kusikia maneno hayo ya Fatma. Fatma ambaye naye alikuwa anamtaka Chule wake.
Kumbuka kwamba kipindi hiki Chule na Mchiro walikuwa hawana hata wiki tangu waanzishe mahusiano yao, yaani hata wiki 3 hivi zilikuwa zijapita, kwa ndo bado kabisa. Alafu ndo kama hivi tena Fatma naye anaingiza habari zake. Acha shobo Fatma, mwanamke hapendezi kujilengesha kwa mwanaume. Kama anakutaka atakufata yeye mwenyewe. Ilikuwa ni kama uzalendo umemshinda Mchiro, akajikuta anasema hivyo, ingawa hoja yake ilipingwa vikali sana na Mwenda. Mwenda alisema hivi, wewe bwana Fatma, kama umempenda, mimi naona umtongoze tu. Wanaume hawa hawajuagi kukataa. Kwa hiyo jaribu tu bahati yako, yani mimi na uhakika kwamba hawezi kukataa, na hata kama ana mtu wake kama tunavyohisi ni lazima tu atakupitia tu, yani yeye ni lazima, yani hawezi kwa jinsi mimi ninavyojua wanaume. Mazungumzo ya siku hiyo yalimkwaza sana Mchiro. Kesho yake Mchiro alipanga kukutana na mpenzi wake, yani Chule, kwenye kile kichaka chao walichokuwa wakipenda kutulia siku zote. Kumbe ni siku hiyo hiyo ambayo Fatma naye alikuwa tayari ameanza mawindo yake ya kumsaka Chule ili amweleze ule ukweli wake kwamba anampenda. Oh jamani, mzee peleleza sasa siku hiyo hakutoka nyumbani. Mzee ana balaa huyu. Hakutoka nyumbani, na huyu mzee peleleza ndio baba yake mzazi na Mchiro. Tena siku hii basi alikuwa amemgombeza sana binti yake huyo kwa sababu vyombo vyote vilikuwa vichafu. Akamwambia hakuna kutoka hata kwenda kisimani mpaka vyombo vyote vitakapokuwa visafi, tena vioshe kwa maji yaliyomo humo ndani, yani usitoke. Ulikuwa mtihani kwa upande wa Mchiro. Sasa kule kisimani Chule aliendelea kuchomeshwa mahindi, kwani alitangulia kufika, alikuwa akimsubiri Mchiro wake. Alisubiri na kusubiri na kusubiri, lakini Mchiro hakutokea. Badala yake alimwona Fatma kwa mbali akijongea na ndoo yake mkononi. Oh, damu yangu, hatari sana. Sasa tunaona kwamba tayari bidada Mchiro kule kabano nyumbani na mzee aushi vyombo, alafu huku Fatma anaenda kutema cheche, ndivyo jinsi alivyopanga. Na mzee mwenyewe ndo tayari kweli amekutwa pale anasubiria subiria. Sasa je, kitu gani ambacho kitaendelea? Fatma atafanikiwa kufanya kile ambacho amekipanga? Maana saizi wako mtu mbili tu pale kisimani. Itakuwa hatari sana hii katika Chule sehemu ya 6. Usikose kuifuatilia kwa sababu utaipata hapa hapa. Cha msingi tu na kusisitiza tena na tena, subscribe channel hii hapa ili upate mahadithi na masomo mbalimbali kama unavyotazama vichwa vya habari vinavyojieleza. Niite Juma Ngoma, tukutane tena katika episode ya 6 ya Chule, itakuwa ni Alhamis ijayo. Usikose.